Yaani kukupiga pasi ya mwisho kwangu ilikuwa haina shida. Yaani nataka mwanamke mimi akinikataa mimi huyo akikataa bwana Raymond anamtaka huyo. Naambia bwana usijali. Usinikataa mimi nasema haina shida. Na kupigia pale mstari ukifika kudi pale wewe unamtoa sana. Nikasema mimi pale inakuwaje kwaje, akisema sijiumizi sana. Umeona? Yaani kupiga ile pasi ya mwisho nilikuwa sinaga wivu kwa sababu tunajua mambo ya kishetani, yani kwa sina wivu yani. Yaani ilikuwa iko hivyo. Kwa baadaye imefikia hatua namshukuru Mungu amenibaisha kitu mambo mengi sana kwa sababu kipindi kile nilikuwa naenda mpaka nakuta kutoka kule Tandika kwa mbele Buza. Kwa naenda mwenyewe. Naenda kule Buza, wakati mwingine naingia katika nyumba ni hatari, unajua kabisa ya mbunge sijui sio mheshimiwa gani, lakini naingia mule. Tana mule kwa sababu kunakuwa kuna sema wakati sasa kubwa, shida kubwa nilikuwa napata sana wa hawa wa Kiislamu sana. Ndio nilikuwa nakutana nao. Sasa kwa nataka kunibadilisha dini, nikasema mimi sibadilishi. Kwa mwezi kubadilisha dini, mimi sibadilishi. Yaani japo mimi nilikuwa nichoma na nilikuwa nipo madhabahuni kabisa pale, altareni. Natumikia pale katika altari, piga chiteso sana. Unaona?
Yaani ukirudi una
Nikipiga pale kama kawaida, nina kanzu natoka pale na padri, chitezo kinapigwa pale. Unaona? Mwisho wa siku kutoka pale kule kule kwa jana. Basi kwa hivyo mwisho wa siku na nikawa kwa sababu naenda kule mpaka kule Tandika Subusa, naenda kule kwa ni kwa sababu kutoka nikaingia kwa nyumba moja ilikuwa ni kuna Mwarabu mmoja hivi alikuwa na binti yake fulani hivi. Sasa yule tuseme nilikuwa naye tu. Baada ya kuwa naye kwa bwana njoo nyumbani. Akasema nje kwenu? Bwana njoo bwana, mama sio anataka kukuona, amekusikia tu kwenye simu. Nikasema.